أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa iliyomalizika tulikuwa tunaendelea na mlango wa 16 katika kitabu hichi Riyadhus Salihina, ambao ni babul amr bil muhafadhati ala sunna wa adabiha, mlango unaozungumzia amri ya kuhifadhi juu ya mwenendo wa Mtume na adabu zake, na tukawa tumekomea kwenye hadithi ya pili ambayo tulianza kuisoma na hatujaimaliza. Kwa hiyo nitaondokea insha Allah katika hadithi ya pili. Athani, hadithi ya pili katika mlango huu, al-amru bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, an Abi Najih al-Irbad ibn Sariya, ni kutoka kwa Abi Najih, yani baba yake Najih anaitwa Bwana Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu. Qala, amesema Bwana Irbad, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alituwaidhi sisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu mau'izatan baligha, mawaidha yenye kufika mbali katika nyoyo. Wajilat minha alqulub, zilishtuka kutokana na mawaidha hayo nyoyo. Wa gharafat minha aluyun, na yakabubujika kutokana na mawaidha hayo macho, yani yakabubujika machozi. Masahaba wakawa wanalia sana na wameshtuka sana. Fakulna, basi tukasema sisi, ya Rasulullah, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kama kwamba mawaidha haya leo yanaonekana kama kwamba ni mawaidha ya kuaga, tunaagana sisi na wewe. Tukasema ya kwamba mawaidha yenyewe ilikuwa ni katika siku ya Hijjatul Wada'i, wakati Mtume yuko katika uwanja wa Arafa. Kwa hivyo alitamka Bwana Mtume katika mawaidha hayo, huenda nisisimame tena pahala hapa baada ya kisimamo changu hichi. Na katika siku hiyo ikateremka aya ya 3 katika sura Al-Maida, aya isemayo al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha kwenu dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu ndiyo dini. Siku hiyo Bwana Mtume katika maneno aliyozungumza alisema, la tarji'u ba'di kuffara, msirejee tena baada ya kuondoka mimi mkawa makafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wakawa wanapiga baadhi yenu shingo za wengine kuwaua au kuwanyang'anya mali zao au hivi na hivi na hivi. Haya ni katika baadhi ya maneno ambayo Mtume kayatamka siku ile katika hotuba hii.
Na katika jambo lililowashtua zaidi masahaba vile vile kuuliza kwake Mtume alipokuwa anauliza, aliuliza siku gani hii ya leo? Masahaba kwa hakika walinyamaza, kwa sababu waliona si kama Mtume haitambui, isipokuwa alikuwa analenga shafaha kwamba anataka kusema maneno makubwa. Mwezi gani huu? Pahala gani hapa? Anakusudia siku ile ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Anakusudia siku ile ilikuwa ni katika mwezi wa Dhulhijja. Anakusudia pahala penyewe palikuwa ni katika eneo la haram ya Makka, tena katika uwanja wa Arafa, katika mwezi wa Hija, ndani ya ibada ya Hija. Basi walielewa waziwazi masahaba ya kwamba haya ni mawaidha ya mwisho. Kwa hivyo akamwambia kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kama kwamba mawaidha haya leo ni ya kuagana. Ikiwa ni hivyo, faausina, basi tuusie mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tupe wasia. Maana wasia wanauelewa masahaba kwa namna alivyofundisha Mtume, inakuwa ni jambo zito zaidi kuliko amri. Mtu anapohusia mtegee masikio vizuri. Kama Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anatumia maneno wawasaina al-insana biwalidayhi, na tukamuhusia mwanadamu Allah Allah kuwafanyia wema wazee wake, hii ni kuliko amri. Mwenyezi Mungu anapohusia kuliko amri. Au yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, huo ni wasia vile vile. Anakuhusieni Mwenyezi Mungu kutokana na wenenu mnaowaacha nyuma mkiondoka duniani. Mambo ya mirathi haya Mwenyezi Mungu anahusia kwa sababu dunia itafika wakati iwe katika hali mbaya, wanawake watakuwa wanadaiwa na wenyewe kudanganywa wapate kudai haki sawa sawa na wanaume. Hapa Mwenyezi Mungu anatumia wasia, na wasia ni mzito kuliko amri. Mwenyezi Mungu ameshaona dunia itafikia pahala watu wanataka kuharibu amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatumia wasia kwa Waislamu, yusikumullah. Kwa hivyo masahaba walipomwambia Mtume tuhusie, walikuwa wanataka maneno madhubuti, maneno ya mwisho ya kuondoka kwake Mtume, ya kuagana wao na yeye. Unataka kutuhusia nini sisi tukamate? Tuhusie maneno ya mwisho mazito, tuseme kwamba sisi tuliokuwa tunaishi na Mtume tulipomwambia tuhusie, maneno yake ya mwisho, wasia wake Mtume alikuwa ni hivi. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema usikum. Naam, amekubali Mtume kwamba yale mawaidha yalikuwa ni ya kuagana, na amekubali Mtume kuhusia. Kwa hivyo akawaambia masahaba, usikum bitaqwallahi, na kuhusieni kwa jambo moja kubwa sana, kumcha Mwenyezi Mungu. Na takwa ndiyo kichwa cha mambo yote katika Uislamu, rasul amri kulli. Na takwa ndiyo chombo maalum cha kuweza kumvusha mu'min katika matatizo ya dunia na ya akhera vile vile. Na takwa ni katika siri iliyoko baina ya mja na Mola wake. Hakuna mtu anaweza kujigamba kwamba yeye ni mcha Mungu akasifiwa tu kwa ucha Mungu, ila watu wanadhani kutokana na mambo ya dhahir yanavyojionyesha, wanadhani tu. Basi Mtume anasema usikum bitaqwallahi, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu, wasam, na kusikia. Msiwe ni watu ambao mtakuwa mkisikia na mkiasi. Msiwe kama Mayahudi waliosema sami'na wa asaina. Nyinyi muwe mnasikia wa taa na kutii. Mseme sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika al-masir. Sami'na wa ata'na, sisi tumesikia na tumetii, isiye ikawa sami'na wa asaina. Halafu Mtume akaendelea na maneno yake akasema, katika wasia huu wa kusikia na kutii na kucha Mungu, wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi, hata kama atakaa juu yenu au anakuongozeni kachukua uamiri mtumwa wa Kihabashi. Wa in ta'ammara alaykum Abdun habashi, hata kama atachukua uamiri juu yenu mtumwa wa Kihabeshi, yaani yeye awe si mzalia wa Makkah al-Mukarrama wala katika Madina Munawwara, bali anatokea katika Uhabeshi mbali kabisa na pale Makka. Halafu sio kwamba anatokea mbali na Makka tu, yeye si muungwana awe. Katika Uislamu hapa tutizama mambo ya uungwana wala mambo ya utumwa, pakatizama yule mtu anaongoza kwa kutumia nini. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi. Kisha Mtume akaendelea, wa innahu man ya'ish minkum, na kwa hakika yoyote atakayeishi miongoni mwenu, yani baada ya kuondoka yeye Mtume, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona hitilafu nyingi katika dini, nyingi, sio moja mbili tatu, nyingi. Itabadilishwa dini ya Mwenyezi Mungu mpaka ufike wakati. Katika hadithi nyingine Mtume anasema utafika wakati sunna zangu zitakuwa ni uzushi, kila sunna ya Mtume itaonekana ni uzushi, na ule uzushi utaonekana kuwa ndio mwenendo wa Mtume. Utafika wakati iwe hivyo, ni wakati mbaya sana huo. Na sasa tayari tunaogelea katika siku kama hizo ambazo Mtume kazibashiri. Sasa tayari sunna ya Mtume inakuwa ni uzushi. Sasa atakayeswali akiweka mikono juu ya kifua kama Mtume alivyoweka, basi amekuwa yeye ni mzushi na nimekuwa ni mtu hatari na ni mtu akubwa vita. Watu jinsi wanavyochukia mwenendo wa Mtume huo, wanafika mpaka kusema kuna watu wakiswali wanaweka mikono kichwani, wanaweka mikono nyuma migongo yao, alimradi anataka kutia sumu kwa watu mpaka aonekane huyo mtu mbaya mno, hali ya kuwa yeye mwenyewe anajua kwamba akisema ni uongo. Hataki kusema ya kwamba hawa wanafuata hadithi ya Wail ibn Hujr, hawa wanafuata hadithi ya Ulb Twai, hawa wanafuata hadithi ya kadha. Hataki kusema hivyo, kwa sababu akisema kwamba kuna mategemezi ya maneno ya Mtume kwamba akasema hivi na kaonekana anafanya hivi, wengine kumbe watabaini kwamba ala, kumbe kufanya hivyo ni mwendo wa Mtume. Mwendo wa Mtume umekuwa ni uzushi na uzushi umekuwa ni mwendo wa Mtume. Kama ataonekana mtu katika baadhi ya misikiti ya Waislamu ambayo mtume wao ni mmoja, mtume wanayempenda sana, wanafika mpaka kumfanyia sherehe ya siku ya kuzaliwa. Kama ataonekana mtu anaswali kwenye tahiyatu anakitikisa kidole chake kama ambavyo mtume alivyokuwa akifanya, ataonekana kwamba yeye ni mzushi na itakuwa ni jambo kubwa sana akafanya hilo. Kuna watu katika miji ya Pakistani wamekatwa vidole na watu wa madhehebu nyingine kwa sababu ya kutikisa kidole, bali sio kutikisa, kwa sababu ya kukiashiria mbele tu. Amekatwa mtu kidole, ukaonekana mwendo wa mtume ni uzushi, na halafu uzushi wa watu mwingine wameutia kwenye dini. Ama huo ndio mwendo wa mtume, unastahiwa, unaheshimiwa. Kila mtu anaangalia watu wanaotegemewa katika dini wanafanya nini, basi moja kwa moja anadaka, anakamata, anafuata na anaamrisha. Inakuwa kama ndio sunna ya mtume hiyo. Innahu man yaish minkum, kwa hakika atakayeishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona khitilafu nyingi ndani ya dini. Hapa mtume hakusudii khitilafu ya majumba ya kisasa, hakusudii hitilafu ya watu kuvumbua badili ya taa za kibatari wakavumbua taa za umeme, hakusudii vipando badili ya watu wa zamani kupanda wanyama, watu sasa wanapanda vipando vya moto, teknolojia namna ilivyoongezeka. Hakusudii hivyo, anakusudia chombo cha dini ndani ya ibadati. Itakapotokezea hivyo, nyinyi mkaona hitilafu nyingi ndani ya dini, wasia wangu mimi kwenu nyinyi, fa alaikum bisunnati, basi jilazimisheni, ni juu yenu kukamata mwendo wangu. Msijali wengi wanafanya hivi, msijali fitna ziliyopo. Bila shaka watu mwenendo wangu wakati huo itakuwa kama wamekamata kaa la moto, na astahamili mtu kukamata kaa la moto hilo. Maisha yenyewe ni mafupi tu. Umri wa Nabii Muhammad umati wake ni miaka 63. Akibahatika mtu, kumbuka yuko hapo, kabahatika sana, Lakini umri katika mtume wa mwisho ni kiasi cha minimum yake ni miaka 63, ndio basi. Kwa hivyo ni muda mdogo tu, utakamata kaa la moto muda mdogo. Tayeb. Fa'alaikum, basi jilazimisheni nyinyi bisunnati, kukamata mwendo wangu. Itakapotokezea kwamba watu wamekushazusha katika dini mambo mengi na mnaona hitilafu nyingi, mkisoma vitabu vya Mtume, mkisoma hadithi za Mtume, hamkuti yale ambayo watu wanayafanya, au mnakuta vingine na watu wanafanya vingine. Nyinyi jilazimisheni na mwendo wangu mimi, wa sunnati al-khulafai, na vile vile mukamate mwenendo wa makhalifa ar-rashidin, wenye kuongoa, waongofu wenye kuongoa. Na makhalifa wa Mtume wanajulikana rasmi, bali Mtume akazidi kuweka wazi ukhalifa baada yangu mimi ni miaka 30. Kisha baada ya miaka 30 utakuja ufalme tu na utawala tu, haitokuja khalifa, hautokuja uamiri almu'minina. Ingawa tutajigamba kwao ni wao ni maamiri almu'minina na hivi na hivi, na wao wanafanya kama walivyofanya Saidina Umar na hivi na hivi, si kweli. Mtume amebainisha ya kwamba ukhalifa ni miaka 30, na miaka 30 ameyafunga na kuyamaliza Saidina al-Hasan. Pale ndiyo miaka 30 inamalizika. Wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyyin, mwenendo wa makhalifa waongofu wenye kuongoa, mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu. Abdu, tafuneni, kamateni kwa meno. Abdu alaiha, tafuneni juu ya mwenendo wangu na makhalifa wangu waongofu, binnawajizi, kwa magego. Hapa Mtume anatumia namna ya kutafuna kinywani, mtu atafunie magego, pengine meno ya mbele ya ng'oke ni mepesi kwa ile shida ya kukamata sunna ya Mtume, na watu washapotea, wanataka bid'a zaidi, khurafati zaidi. Basi kukamata mwendo wa Mtume imekuwa ni kama kukamata jambo kubwa sana. Si rahisi sasa hivi kumfuata Mtume. Mwenye kumfuata Mtume sasa hivi ni mnyonge sana, ingawa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu mtukufu sana, lakini mbele ya watu wa duniani ni mtu mnyonge sana, ni mtu mwenye kudharauliwa, ni mtu mwenye kupigwa vita. Lakini Mtume anasema ukamateni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu binawajidhi, kwa magego. Na magego yako mbali kidogo, inakadiriwa kwamba itakuwa ni tabu kung'oka kwa urahisi. Hapo Mtume kapapigia mfano kwa sababu ya kukamata madhubuti mwendo Mtume. Mtu asikamate kimaskara maskara, na akiamua kumfuata Mtume mtu ajitolee muhanga, ajitolee muhanga kwa kudharauliwa, ajitolee muhanga kwa kuadhibiwa, ajitolee muhanga kwa kutukanwa, kila kitu ajitolee muhanga. Kwa hivyo ni kukamata, hiyo ni katika namna ya kukamata mwendo wa Mtume kwa magego. Ina maana mtu kukamata kitu kigumu. Kisha Mtume akasema wa iyyakum, na tahadharini nyinyi, wa muhdathati al-umuri, na uzushwaji wa mambo ndani ya dini. Wa iyyakum, tahadharini nyinyi. Mtume anatumia tamko la iyyakum, na tahadharini nyinyi. Kule katika sunna ametumia tamko wa alaik, fa alaikum, basi ni juu yenu, yani mjilazimishe, lazima ufuate sunna Mtume. Katika kufuata ni lazima, na katika kuacha bid'a iyyakum, tahadharini. Huku kuna lazima na huku kuna tahadhari. Ni ajabu watu wa khurafati mwisho wanapokosa jawabu wanaangukia kusema kwamba tutayaweza wapi ya Mtume kuyafata yote. Ina maana katika kushindwa kuyafata ya Mtume ndio umeona uvumbue njia nyingine ya ibada uzushe. Si ingelikuwa bora kujilazimisha mwendo wa Mtume kwa kiasi ambacho utakipata hicho hicho, ukiondoka duniani angalau umefanya 1, 2, 3, 4, mengine yamekushinda, lakini umekufa juu ya mwendo wa Mtume na imeonekana juhudi yako kwamba unakwenda katika mwendo wa Mtume, kuliko kushindwa katika kufuata mwendo wa Mtume ukaona siwezi, kwa hivyo sasa ninavumbua yangu mimi mwenyewe.
Ama huku kwenye kuvumbua mambo yako mwenyewe, iyyakum, tahadharini nyinyi wa muhdathati al-umuri, na uzushwaji wa mambo katika dini. Mfata, jilazimisheni, jilazimishe kwa lazima. Fa inna, kwa sababu kulla bid'atin dalala, kila uzushi ni upotovu. Hakuna uzushi ambao ndani yake mna uongofu. Kila uzushi ndani ya dini ni upotovu. Watetezi wa mambo ya uzushi wana maneno wanayasema kwamba hapa Mtume hakukusudia kila namna ya uzushi kuwa ni upotevu, kwani hii kullu hii kuna kullu kullia, kuna kullu baadhia, kuna kullu kullu gani, kuna kullu kullu gani. Na katika kutaka kuthibitisha wanayosema kwamba yana nguvu, wanajaribu kusema kwamba hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, upepo ule uliopelekwa kwa wale kina Adi ukiangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake. Je, kila kitu pale kimeangamizwa kila kitu pale au ni watu maalum makafiri tu? Basi kwa hivyo ina maana hapa kullu kullia tu hii, kwa kullu baadhia ilikuwa ni baadhi. Jawabu ni kwamba kiliangamizwa kila kitu katika ardhi ile katika wakati ule, hakuna kilichobaki. Wanavushwa walioamini kwa sababu hawakukusudiwa. Katika waliokusudiwa makafiri hakuna aliobakia. Hata Mwenyezi Mungu anauliza fahal tara lahum min baqiya, basi unadhani wewe utamuona miongoni mwao waliobaki? Ina maana kullu. Na katika kuangamizwa wao yaliangamizwa na majumba yao na mashamba yao na kila kitu chao, hakuna kilichobaki. Waliookolewa wameokolewa kwa sababu ya imani, wale wote wengine waliangamia. Hakuna kullu baadhia katika tamko la Mtume ambalo limezamisha uzushi wote ni upotovu. Je, akija akisema mtu kama kuna kullu ya baadhi katika uzushi, yani uzushi mwingine ni mwema, uzushi mwingine sio upotevu, basi ni uongofu. Halafu Mtume amezamisha tena vile vile wa kullu dalalatin finnari, na kila upotovu mwisho wake ni motoni. Je, kuna upotovu ambao unakwenda peponi? Ikiwa baadhi ya uzushi ni mwema, hapa je, kwenye kauli ya Mtume kila upotovu ni motoni. Je, upotovu gani mtu autaje kwamba huu ni upotovu, lakini huu upotovu huu unampeleka mtu peponi? Au tafute mtu upotovu wote unajulikana kwamba huu ni upotovu, ikiwa ni kulewa, ikiwa ni kuzini, ikiwa ni kuiba, lolote, aseme kwamba huu tunakubali kuwa ni upotovu, lakini hatima yake utakwenda peponi, ingawa ni upotovu. Maana njia ya Mungu inakuwa ni fupi, unamkamata mara moja tu. Wanaovyuoni wa fani ya usulul fiqhi wanaizungumza tamko la kullu, maana huwezi kulipata kullu katika nahau wala katika sarfa wala katika balagha wala katika bayani wala katika maani wala katika mantiki. Kullu linazungumzwa katika mambo ya usulul fiqh. Kullu, wanavyuoni wa usulul fiqh wanakubaliana ni lafdhun mustaghriq, ni tamko lenye kuzamisha. Linapotumia kullu, linapotumika kullu, basi ni tamko la kuzamisha, labda kije chombo maalum hapo cha kuvusha kwamba kitu fulani hakipo. Lafdhun mustaghriqun ni tamko lenye kuzamisha. Na kuzama, mtu anazama wapi? Bila shaka mtu anazama kwenye bahari maji, anazama mtu kwenye tope, ndiyo pahala pa kuzama mtu. Kwa hivyo katika kuzama ina maana huteketea kila kitu, chombo chote. Ukisikia MV Bukoba imezama, basi imezama kweli, na mwisho hushindikana mpaka wale maiti kwamba hawapatikani. Ndio maana ya kuzama hiyo. Mtume anazamisha uzushi wote, hauwezi kuokolewa mpaka ukapatikana na manufaa hivi, na kama utatoka basi hauwezi hata kuzikika, hauzikiki. Ni kama maiti aliyeteketea katika bahari kwa siku 3, 4, 5, 6, hauwezi kuwa mzuri uzushi ule, kwa sababu usul fiqh wanasema kullu ni lafdhu mustaghriq, tamko lenye kuzamisha. Washubbiha al-lafdhu bisafina, Na wanasema katika kuzama tunapiga mfano wa jahazi au chombo chenye kupita kwenye maji. Ukisikia chombo kimeteketea baharini, kimezama, usije ukauliza kwamba magunia yangu ya mchele yako hali gani. Usije ukauliza kwamba nini habari ya kontena langu, mna mambo mle, mimi ndo uhai wangu wote umo mle. Bwana, chombo kimeteketea chote bwana. Binafsi kimebiruka juu chini na kikenda chini. Usije ukauliza fulani na fulani na fulani wakoje, chombo kimezama. Labda kama watu waliogolea wakatoka pale kabla chombo kuzama, labda hiyo wametoka pale wameogolea kabla ya chombo kuzama, lakini kilipozama kimezama. Na kwa hivyo natija ya kuzama moja kwa moja inakwenda kupeleka katika hilaki, maangamizo. Na kwenye hadithi ya Mtume ile kullu bidhalala wa kullu dalalatin fi nari, ina maana natija yake ya kule kuzama kwenyewe ni kumalizikia motoni. Hakuna upotovu ambao ulikuwa na kheri, hakuna upotovu ambao utakuwa ni mwema, na pahala pake unamalizikia motoni. Ajabu iliyopo ni hii: watu wa khurafati wameshakubali kwamba wanayofanya hayamo katika amri za Mwenyezi Mungu, hayamo katika mwendo wa Mtume, hayamo katika mwenendo wa makhalifa wa Mtume waongofu aliosema kwamba shikeni mwenendo wao, hayamo. Wanakubali kabisa, mwisho wanasema kwamba huu ni uzushi, takubali, lakini uzushi huu una ubaya gani? Imani ya Muislamu hapa sasa iko katika percentage gani? Ikiwa anakubali kwamba huu ni uzushi na suna ya Mtume ipo, akashika kwamba kuna ubaya gani? Maanake hapa sisi tumekusanyika Waislamu na hivi na hivi, na wanabuni maneno, nasema kwamba la yajma'u ummati fi ala dhalali, Mwenyezi Mungu hawezi kuukusanya umati wangu, ati Mtume kasema hivyo, ala dhalali, katika upotevu. Maneno haya binafsi ya msemaji anayekubali. Kila wanapokaa Waislamu wanaosema la ilaha illallah, hapana batili pale. Waislamu wanakaa mwalamu ngapi? Wanakusanyika katika maalamu ngapi? Mabatil, batil, batil, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kwenye Qur'ani, amekataza Mtume, na Waislamu chungu nzima watakusanyika katika pahala hapo. Utasemaje kwamba umati wangu, Mtume kasema umati wangu haukusanyiki ala dhalali? Binafsi ya mwenyewe msemaji anajua kwamba ninasema maneno ya kipuuzi, lakini wale walioko pale bila shaka wanayapenda yale mambo ya uzushi. Kwa hivyo imekuwa ni rahisi kuteka akili zao. Hakuna kujiuliza, hakuna kusoma, hakuna kufungua vitabu. Vyovyote atakavyosema mtu ndio hivyo hivyo. Mtume akaendelea, fa inna kulla bid'atin dalala, rawahu Abu Daudi. Hadithi hii ameisimulia al-Imamu Abu Daudi wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi, wa qala Imam Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihun. Na Tirmidhi ndio mwenye mambo, anapekecha pekecha sana hadithi, akitia muhuri Tirmidhi kwamba hadithi ni nzuri na ni sahihi, basi hakuna imamu yoyote atakayetokezea akaitia dosari aghlab. Na alipotumia tamko an-nawajid katika hadithi, adhu alaiha bin-nawajid, neno nawajid bidhali al-mu'jama linatamkwa kwa dhali yenye kidoto, an-nawajid yani al-anyabu, maneno meno ya ndani, magego. Wengine wanasema ni anyabu, meno ya mbele wanatumia. Fa inna kulla bid'atin dalala lughatan, neno bid'a kilugha almukhtara'u ni jambo lilozushwa, ala ghairi mithali, juu ya pasina kiigizo, pasina mfano wake, ndio bid'a. Wa shar'an, na kwa upande wa kisheria kilichokusudiwa hapo, ama kilugha inaweza kupatikana uzushi mzuri mbaya, kwa sababu lugha, neno bid'a kila ambalo limezuliwa bila ya mfano. Kama itapatikana nyumba imejengwa hakuna design yake iliyoonekana zamani, kazusha mtu, na inawezekana jengo hilo likawa zuri au baya. Kama chombo cha moto kimezushwa hakina mfano wake, hajapata hapo mtu mwingine. Wakati mtu anakumbuka baiskeli ilikuwa hajapata hapo mwingine, basi yule anakuwa ni mzushi. Yawezekana chombo hicho kana manufaa au kadhuru katika lugha. Lakini wa shar'an, kwa upande wa kisheria, ma uhditha au ma uhdatha ala khilafi amri shar'i, ni jambo lililozushwa katika dini kinyume na amri ya sheria. Hapo ndo panapozungumzwa na Mtume. Hapazungumzwi bila ya kilugha, panazungumzwa kisheria katika dini.
Kisheria uzushi ni kila jambo lilozushwa. Kwa hivyo yaliyozushwa ni mengi, kuna mambo duniawia na kuna mambo dinia. Lakini neno hili bid'a kwa mujibu wa sheria, ma uhdatha, ni lile ambalo limezushwa ala khilafi amri shar'i, kinyume na amri ya kisheria. Hakuna mtu pahala alipolitoa jambo la ibada, si kwenye Qur'ani, si katika maneno ya Mtume. Hapo ndo panapozungumzwa kwamba ni hatari hapo. Hapo ndo panapokutaka mtu kufungua kwa lazima ile kufuli iliyofungwa kwa siri na Mwenyezi Mungu aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ina maana mtu akizusha jambo katika dini anamwambia Mwenyezi Mungu hukukamilisha, na sisi tunaifungua kwa nguvu siri hiyo, tutaikata kijambazi kabisa. Hiyo siri iliyofungwa hiyo tutaikata vibaya vibaya kijambazi. Na hii vile vile ni ibada, na hii vile vile ni ibada, na hii vile vile ni ibada. Mwenyewe mletaji wa dini anasema leo nimekamilisha juu yenu dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha kwenu dini yenu. Tena sio kukamilisha tu, atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Halafu la tatu, waraditu. Muislamu anataka nini toba ya Rabbi? Waraditu, baada ya kukamilisha na kutimiza neema, na nimekuwa radhi, na ni uradhi Mwenyezi Mungu, sio baba yake mtu wa mama yake mtu, Mwenyezi Mungu yuradhi kwenu nyinyi. Uislamu ndo dini, hivyo alivyokufundisheni Mtume, hivyo mlivyoona mwenendo wa makhalifa wa Mtume, basi ndo dini sahihi. Mtume na makhalifa wake hawakuwa na jambo liitwalo maulidi wala khitma wala arobaini wala mengine mengine. Ile ndio dini yenyewe Mwenyezi Mungu radhi nayo. Kinyume chake ina maana Mwenyezi Mungu hatakuwa radhi. Ndiyo maana akamtuma mtume wake atamke maneno hayo, na ndiyo maana na yeye akafunga dini. Hapa ndo mwisho wake. Na neno dalala, fa inna kulla bid'atin dalala, neno dalala ba'da 'anil haqi. Aliposema Mtume kila uzushi ni upotevu, uko mbali na haki, si haki kabisa. Lianna alhaqa, kwa sababu haki ma jaa bihi shar'u, ni ile ambayo imekuja nayo sheria, ile ndio haki. Kilichokuja katika dini kwamba hii ni sheria, katamka Mwenyezi Mungu, katamka Mtume wa Mwenyezi Mungu, ile ndiyo haki. Kwa hivyo uzushi umekuwa mbali na haki. Lianna alhaqa, kwa sababu haki ma jaa bihi shar'u, ni ile ambayo sheria imekuja nayo haki hiyo. Fama la yarji'u ilaihi, basi kwa lolote lile ambalo halirejei kwenye sheria hiyo, yakunu dalalan, linakuwa moja kwa moja ni upotevu. Hiyo ndiyo maana ya kulla bid'atin dalala. Kwa sababu ya dalal maana yake nini? Ba'uda anil haqi, limekuwa mbali na haki jambo hilo, si haki kabisa, na hivyo imekuwa halilipwi, mtu anapata madhambi. Usidanganyike kabisa na wengi wafanyao, na alafu unajiuliza, hivyo kweli patakuwa na upotofu hapa, fulani yuko pale, fulani yuko pale, fulani yuko pale. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Mwenyezi Mungu anasema, Muhammad, waambie watu haliwezi kuwa sawa jambo lilokuwa baya na zuri, hata kama utakubabaisha ukupendezeshe vipi ubaya, haiwezi kuwa sawa. Na mezani ya kutafuta ukweli wa mambo katika dini hautizamwi kwa wengi wa wafanyao. Mwenyezi Mungu anatizama ayyukum ahsanu, na hatizami ayyukum aktharu. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, Mwenyezi Mungu ameumba mauti na uhai ili akujaribuni nyinyi viumbe wake. Ayyukum, yupi kati yenu ahsanu amala, aliyetenda vizuri amali. Sio yupi kati yenu kafanya nyingi nyingi, lazima ziwe zimetokana na yeye Mwenyezi Mungu, zimetokana na mtume wake Mwenyezi Mungu. Hapo ndo tutazama kama kweli, lakini kwa hoja wingi tu la. Kwa hivyo neno dalala ba'da anil haqi, lianna alhaqa, kwa sababu haki utaijuaje haki? Ukitaka kujua jambo hili ni haki au si haki, ma jaa bihi shar'u, haki ni jambo ambalo sheria imekuja nalo.
Imelitaja, limo katika amri za Mwenyezi Mungu, limo kwenye mafunzo ya Mtume, hiyo ndio haki. Fama la yarji'u ilaihi, jambo lolote ambalo halirejei pale kwenye Qur'ani wala katika sunna ya Mtume, basi yakunu dhalalan, hapo katika mambo ya kisheria katika dini ndio linakuwa upotofu. An-nawajidhu bidhali al-mu'jama al-anyabu wa qila al-adras. Anasema afada al-hadith, hadithi hii imetupatia faida kama tano hivi. Faida ya kwanza, luzumu taqwa Allah ta'ala, wasia wa Mtume. Jambo la kwanza kabisa ametaja usikum bitaqwa Allah. Faida inayopatikana katika hadithi hii ni kulazimika Muislamu katika jambo zima la uchaji Mwenyezi Mungu. Kila analolifanya ahakikishe kwamba anafanya kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya kuonyesha watu wala kutaka kingi duniani, ni kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu ni siri iliyoko baina yeye mwenyewe mtu na Mola wake. Kumcha Mwenyezi Mungu si mtu kufanya jambo zuri mbele za watu halafu anapokuwa peke yake akawa anakwenda kinyume. Kumcha Mwenyezi Mungu inakuwa ni katika hali zote. Ndio maana Mtume akasema fattaqullaha, ittaqullaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu Muislamu popote unapokuwa, popote, hata kama uko peke yako pahala, basi mche Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko nawe pamoja pale, biilmihi, kwa elimu yake. Wahia, na huko kumcha Mwenyezi Mungu kwa hakika imtithali awamiri shar'i, ni kutekeleza mambo ya kisheria. Ndio kumcha Mwenyezi Mungu, sio kuvumbua mtu mambo yake, ni kutekeleza mambo ya kisheria. Wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na yale mambo ambayo sheria imekataa. Faida ya pili, luzumu taati al-umarai, ni kulazimika mtu kutii viongozi waliowekwa katika kuwatumikia watu katika dini, makhalifa, maamiri almu'minina, yoyote ambaye kawekwa katika uongozi wa kutumikia watu katika dini, anasimamia mambo ya Mwenyezi Mungu, anasimamia mambo ya Mtume. Basi hadithi inatupatia faida kwa wasia wa Mtume pale aliposema ya kwamba wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi, pale kwa hakika pana luzumu ta'ati al-umarai, kulazimika mtu kuwatii viongozi maadamu taa hii lakini imefungwa pahala maalum. Madhali hao viongozi wa dini yaamuruna bi ta'ati llahi, wanaendelea kuamrisha kumtii Mwenyezi Mungu, maa adami iltifati, pamoja na kukosekana kukengeuka, ila ashkalihim, kuelekea katika mambo yao. Wakiacha kuamrisha ya Mwenyezi Mungu wakenda katika batil, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruksa ya kumtii kiumbe katika jambo la kumuasi muumbaji. Na ndiyo maana Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, mimi kwa hakika nimewekwa, nimechaguliwa na nyinyi wenyewe nikusimamia mambo yenu alipokufa Mtume. Kwa hivyo mimi nimechaguliwa hali ya kuwa siwi bora, si bora mimi kuliko nyinyi. Ucha Mungu wake Saidina Abu Bakar na tadharu yake, anakataa kwamba yeye si mbora kuliko wengine, ingawa Mtume kasema imani za watu wote zikipimwa ya Abu Bakar iko juu zaidi, lakini tadharu pale anajiweka chini. Kisha akawaambia watu, pale nitakapokuwa mimi niko sawa sawa juu ya haki mtanisaidia, lakini mkiniona ninakwenda upande itabidi lazima mnikamate, mshike mkono na munambie kwamba hii ni batil. Na hivyo hivyo Amiri al-Mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu naye vile vile nawaambia watu, la khaira fikum in lam taquluha, hapana khairi kwenu nyinyi kama hamkulisema liko neno. Neno gani hilo? Ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Ili neno kama hamkunambia hili, la khaira fikum, nitakushtakini bila Mwenyezi Mungu yaumul qiyama. Hakuna khairi kwenu nyinyi in lam taquluha, kama hamkulisema neno hilo. Na kwa upande wa sisi viongozi vile vile, wala khaira fina, na wala hakuna khairi kwetu sisi in lam naqbalha, ikiwa hatukulikubali tamko hilo.
Mkituambia tumche Mwenyezi Mungu lazima tukubali, na kama tukitia kibri pale, mkamate yeye ndo nani, anaambia vile, mfunge, muue, basi la khaira fina, haitakuwa kheri kwetu sisi viongozi, illa mnakbalha, kama hatukulikubali tamko hilo la mche Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hadithi imeweka ulazima wa kuwatii viongozi maadamu yaamuruna bitaati llahi, madhali wanadumu kuamrisha utiifu juu ya Mwenyezi Mungu, maa adami, pamoja na kukosekana aliltifati ila ashkalihim alkhassa, kuelekea katika lile tabia yao makhsusi. Wa innama dhakara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika ametaja mjumbe wa Mwenyezi Mungu kumtaja yule abdu mtumwa, wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun, kataja bwana mtume tamko la utumwa pale. Hii kwa hakika min babi darbi almithal mathal, ni katika mlango wa kupiga mfano tu, kakusudia mtume pale, ni mfano tu. Bighairi alwaqi'i ala sabili alfardhi, bila ya kutokezea juu ya jambo la fardhi. Wa illa, na kama si hivyo, fala tasihu wilayatu alabdi, haisihi kushika uongozi wa kidini yule ambaye alikuwa au yeye mwenyewe hapo alipo ni mtumwa. Kama atakuwa huru baadaye ndivyo, lakini wakati yeye ni mtumwa katika sheria ya Kiislamu, wakati ule haitompa kabisa yeye uongozi. Faida ya tatu inayopatikana kwenye hadithi hii, ikhbaru bilmaghibat, kutoa habari mambo ya siri ni katika alama ya utume wake Nabii Muhammad. Anapotoa habari ya kwamba baada ya kuondoka mimi mtaona hitilafu nyingi, na halafu alipoondoka zikaonekana kweli hitilafu, ina maana alikuwa mtume wa kweli kabisa. Wama yantiku anil hawa, hatamki kwa mapenzi ya nafsi yake. Ni kweli kabisa, baada ya kuondoka yeye dini imezuliwa. Ni kutoa habari ya mambo yasiyoonekana. Wa hadha min mu'jizati rasul, na hii ni katika miujiza yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad ikhtalafa almuslimuna, kwa hakika wametofautiana Waislamu, waftaraku, na wakafarikiana, wakawa mbalimbali, ila firqin kathira, kwenye vikundi vingi vingi, na kila kimoja kinajigamba kwamba ndo sahihi, na ilhali mtume wao wanaye, Qur'ani ipo, kila kitu kipo. Faida ya nne, alkhulafa'u rashiduna, makhalifa waongofu, hum Abu Bakr, anajulikana waziwazi, wa kwanza ni Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, wa Umar wa Uthman wa Ali radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi wote. Wama urifa an haulai sahabati alkirami min alahkami aula bilittibai min ghairihi. Wama urifa, na jambo lolote litakalojulikana, an haulai sahabati, kutoka kwenye grupu hii masahaba hawa alkirami watukufu, min alahkami, katika mambo ya hukumu, aula, ni bora zaidi kufuatwa na Muislamu yoyote. Hawezi kuwa watu wengine bora kuliko hawa abadan. Mwenyezi Mungu amewapanga hawa kushika nafasi ya kuongoza mambo ya mtume, na mtume akabainisha kwamba ukhalifa wangu ni miaka kadhaa. Halitawezekana jambo ambalo kwao hawa si ibada liwe ni ibada katika watu wengine, itakuwa wanacheza tu, wanapoteza mali tu, wanapoteza wakati tu. Wakitaka watu kulazimisha lazima iwe kufanya maulidi ni sunna, basi lazima kwanza wajiulize, Saidina Abubakar alikuwa akifanya vipi maulidi yake? Saidina Umar akifanya vipi? Saidina Uthman akifanya vipi? Saidina Ali akifanya vipi? Na kila ibada taban lazima iwe na fardhi zake na sunna zake na mawakiti, mikati zake. Kila ibada itokayo kwa Mwenyezi Mungu iko katika hali kama hiyo. Si hija, si saum, si swala, si zaka, si katika mambo ya nawafil, alimradi kila kitu katika dini kilichokuja kama ni ibada, basi kina fardhi zake na nguzo zake. Zikikosekana ibada imeharibika. Je, katika maulidi kuna fardhi ngapi na kuna nguzo ngapi ambazo zikikosekana ibada imeharibika?
Na katika kila ibada ina sunna zake. Sunna ni nini? Sunna ni mwendo wa Mtume ambao ima katamka kauli au kafanya vitendo au kakubali lilipofanywa mbele yake. Je, katika maulidi kuna mwendo gani wa Mtume wa kufanya ibada hiyo ambao ilikuwa ni fiili yake au katika maneno yake au ilifanywa mbele yake halafu yeye akaridhia? Na kila ibada ina time, ina wakati. Je, katika maulidi time hasa ni ipi? Mbona ikiwa siku hiyo ya tarehe 12 sijui 11 kazaliwa mfungo 6, mbona mpaka leo bado matangazo yanakwenda tu, kikundi kadhaa kadhaa kitafanya maulidi yake ya kuzaliwa Mtume. Sasa ibada hii haina time, haina kuingia kwa wakati na kumalizika kwa wakati, na namna ya ufanyaji wake ni vipi? Hawa walikuwa wakifanya vipi? Wakitumia kitabu hiki cha mashairi ya Jaafar al-Barzanji au wakifanya vipi sherehe ile? Itafutwe kwanza mwenendo wa hawa uko wapi? Kwani Mtume kausia mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Sasa watizame hawa makhalifa waongofu ni lipi walilofanya au vipi wakifanya ibada ile, na kama utakutikana basi huo utakuwa ni uongofu zaidi kuliko watu wengine. Kwa hivyo wama urifa an haulai sahaba, lile ambalo limejulikana kutoka kwa masahaba hawa alkiram ambao ni watukufu, min alahkami, katika mambo ya hukumu, au la bilittibai min ghairihim, ndiyo bora zaidi kwa kufuata mtu kuliko watu wengine wote, kuliko watu wengine wote. Hii ni kinywa kipana, ni challenge kwa Waislamu wote, na atokee Muislamu aseme kwamba hao si bora, bora mwingine kuja baada yao, kama atathubutu kuinua kinywa chake mtu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, atokee mtu aseme kwamba hawakuweza kugundua jambo bora zaidi yao, tumegundua sisi. Atokee mtu ajaribu kinywa chake kutamka kitu kama hicho. Kwa nini ikawa hawa ni bora kufuatwa kuliko wengine? Limazidi ilmihim bisunna, kwa sababu imezidi zaidi ilmu yao ya kujua mwendo wa Mtume. Hawa wanaojua zaidi kuliko mtu mwingine yote, wameishi naye, wamemuona, na wengine miongoni mwao walikuwa na firasa, walikuwa na utambuzi wa mambo kiasi ambacho Qur'ani ikishuka inawafiki vile wanavyoona wao katika akili zao. Kwa hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alimfahamu barabara, mwenendo wa Mtume waliufahamu barabara. Hawatoweza kutokezea wengine kuwapita hawa. Hawa hawakuwa na maulidi bwana, hawakuwa na hikma hawa, hawakuwa na hauli, hawakuwa na arobaini, hawakuwa talqini hawa, hawakuwa na mambo yoyote yaliyozuliwa katika dini. Limazidihim ilmuhum ilmihim bisunna, kwa sababu ya kuzidi ilmu yao kwenye sunna. Halafu wa war'ihim fi dini, na uchamungu wao katika dini, hakuna anawafikia hawa. Walikuwa ni watu wenye wara mkubwa katika dini. Faida ya tano inayopatikana katika hadithi hii, inna manshaa dhammi fil bid'a, hakika chimbuko la lawama katika uzushi, laisa mujarrad lafdhin muhdath, sio tu kwamba panakusudiwa tamko tu, mtu asiyekaelewa maana hii, maana ndogo sana, bid'a bid'a, sio asichukulie upuuzi, asichukulie maana ya tamko tu basi. Mujarrad lafdhin muhdathin, akachukulia tamko tu basi very easy, rahisi sana, muhdathin la uzushi au bid'atin, bal maqtarana biha, bali ni katika mambo ambayo yamefungamana min mukhalafatin lidini, kwenda kinyume na dini. Kuzusha maana yake ni kwenda kinyume na dini. Akiongeza mtu jambo halimo, amekwenda kinyume na dini, amempiga vita Mtume Muhammad, amemhujumu ule ujumbe aliopewa na Mola wake kuwafikishia watu. Mtu kaupiga mchi, kaanzisha mwingine, ina maana anaua mwendo wa Mtume. Asijakachukulia mtu rais wa tamko tu na akaona uzushi mwingine, hii hasan, hii bid'a, hii hasan, hii nzuri, hii hivi. Asijakachukulia urahisi wa maneno, bali hapa panakusudiwa maktarana biha min mukhalafati dini, ni mambo yaliyofungamana na kwenda kinyume na dini, wa musadamatin lilqawaidi, na kuvuruga vuruga kuta zake za misingi. Ina maana uzushi unang'oa mpaka ile foundation ya dini ya Kiislamu.
Musadamatin lilqawaidi, na inabomoa bid'a mpaka ile foundation. Foundation ni ule msingi madhubuti. Mathalan jengo madhubuti la ghorofa kadha kadha, yategemea chini kuna nini. Ikiwa foundation imekaa ovyo ovyo, basi jengo halina imara, halina maisha, litaanguka. Na hivyo hivyo msingi wa Uislamu kwa hakika uko katika sunna ya Mtume na Qur'ani Karim. Vitu viwili hivi vikihujumiwa, ya ndo msingi wenyewe, ndio foundation yenyewe, basi dini haina kitu juu yake, itaanguka tu. Na hiyo ndiyo maana wanaishangilia waliokuwa si Waislamu, wanashangilia sana Waislamu wanapozozana katika mambo ya khurafati au wanaposhughulikia khurafati, wao wanapenya vizuri katika kuharibu umma. Wakati Waislamu wameshughulikia mambo yaliyokuwa si ya Mtume, wao wanafanya kazi ya kuyaua zaidi ya Mtume. Sasa wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Inshallah kwa leo kwa tufikia hapa, tutakuja kuondokea darasa ijayo katika hadithi ya tatu katika mlango huu, al-amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdik, waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana warham mautana وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي، أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهد أولادنا وبصرنا بعيوبنا. اللهم رب أولادنا كما ربيتنا. اللهم اطرد الشيطان من بيوتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم ما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.